Mchezo huu kama ambavyo nimesema, hatukuwa tunajisikia tuko ugenini, tulikuwa tunajisikia tuko nyumbani. Tuwashukuru sana ubalozi wa Tanzania hapa Afrika ya Kusini kwa ku organize na kuwashirikisha Watanzania wote kutoka maeneo mbalimbali. Watanzania walioko hapa hawakuwa wametokea Durban peke yake. Najua watu ambao wametoka Cape Town, najua watu wametoka Johannesburg na maeneo kadhaa mengine. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo na serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo sisi wote tuko chini yake. Lakini kubwa, hizi ni nyakati nzuri kwa mpira wa miguu Tanzania. Tunafanya vizuri na ili ukiacha ushabiki wetu na vitu vingine vyote, ni nafasi ambazo pengine tunaandika historia na haitakaa ijirudie. Tunafanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayachukulia poa pengine, na ningewaomba tuyashereheshe kweli kweli. Mpira wetu umepanda sana, hukuwa unaamini kwamba siku moja tutakuwa na vilabu ambavyo vinaweza kucheza fainali za mashindano makubwa kabisa barani Afrika kama kitu cha kawaida tu. Ni kwamba hatuingii kwenye mashindano sasa hivi kushiriki, tunaingia kushindana na tunafanikiwa. Na moja ambalo nalisema ni kwamba kuna uwezekano mkubwa safari hii tukawa pia mabingwa wa kombe hili, miongoni mwa makombe makubwa kabisa ndani ya vilabu barani Afrika.
Simba nguvu moja. All team for Tanzania. Yes. No talk again for final. Yes. Simba they rich. Yes. They talk too much. Now Simba inside. Final. Simba, yes. They bring cup for Tanzania. Yeah. No talk again for final. Yeah. All team for Tanzania. Yes. No talk again for final confederation. Yes. Because the Simba they rich. Simba they bring cup for Tanzania. Simba. No talk again for team final. No talk again. No talk again. Okay.
For what, for this?
For final. Simba they bring cup for Tanzania.
Wayo!
All team for Tanzania, no talk again.
Yeah.
No talk again. I reach final. Simba, they reach.
Wow.
Simba! Move.
Mimi Bongo sasa ni kama mnavyoona niko Durban, South Africa. Nimekuja kwa shabiki wanyama Simba ubaya bwela, kwa kuwa wanawakilisha taifa, ndio maana nimeleta bendera. Ehe. Sasa najua Watanzania hawaishiwi maneno, kwa hiyo mkifungwa mtanilaumu, basi nilaumu, nilaumu, itakuwa kosa langu, lakini kama mnafunga nataka hela nitumie buku buku, naweke Tigo Pesa yangu, gharama ni nyingi. Halafu ingawa watu wanasema eti natumwa, sijawahi kupewa hela na alinituma. Ehe, kwa naweka nataka buku kila goli. Najua walikuwa wanasema milioni 10, milioni 10, sijaona hata sumni. Ehe, buku buku naweka Tigo Pesa, tuma hela kama shida. Simba itafunga, tunavuka, ushindi lazima, fujo isiyoumiza.
Nisikie tena, hatujawahi kucheza fainali sijui mwaka robo. Nisikie tena. Sisi hatuwezi kutoka huko kuja hapa bure bana. Kuja kufanya kazi.
Zamani mnyama ana mpinzani. Sisi Simba, sisi ndo mabingwa, sisi ndo mabingwa Afrika nzima. Sisi Simba, sisi ndo mabingwa, sisi ndo mabingwa Afrika nzima.
Ndio tunaondoka hivyo ujue. Mwendo wa finali huo. Toka zamani mnyama ana mpinzani.